Tukisonga mbele, serikali bado haijafungulia mashtaka maafisa wa kitengo maalum cha upelelezi SSU ambao wanalaumiwa kwa tuhuma za utekaji nyara na utoroshaji watu. Upande wa mashtaka unasema kuwa uchunguzi haujakamilika na kuwa wanapata tatizo kuchukua sampuli za msambujeni, yani DNA, kutoka kwa mmoja wa waathiriwa. Martin Mwangi na taarifa zaidi.
Serikali bado haijafanikiwa kuwafungulia mashtaka maafisa wa kitengo maalum cha idara ya upelelezi ya DCI, yani SSU, waliokamatwa mwaka jana kwa tuhuma za kuhusika na kupotea kwa raia wawili wa India na dereva wao Mkenya. Hakimu mwandamizi katika kesi hiyo alifahamishwa kuwa upelelezi haujakamilika. Aidha, Hakimu Boaz Ombea aliambiwa na upande wa mashtaka kuwa mmoja wa waathiriwa ambaye yuko nchini India hajataka kushirikiana na wapelelezi kutimiza masharti ya kutoa sampuli za DNA. Haya ni kwa madhumuni ya kulinganisha sampuli hiyo na zile za washukiwa. Maafisa hao 9 waliachiliwa mwezi uliopita kwa dhamana ya shilingi nusu milioni kila mmoja baada ya kuzuiliwa rumande kwa takriban siku 40.
The state has asked for this matter to be mentioned mid-March on grounds that one of the victims who is in India is uncooperative on terms of the DNA to provide his or her DNA for the purpose of matching the DNA samples of our clients.
Hata hivyo, maafisa hao walionywa dhidi ya kuingililia upelelezi au kuwachachawizi mashahidi. Vilevile, walitakiwa kujitokeza kukutana na wapelelezi kila wanapohitajika, la sivyo masharti ya dhamana yao yatabadilishwa. Pande za mashtaka na utetezi pia ziliagizwa kukubaliana tarehe ambayo sampuli za DNA za maafisa hao 9 zingechukuliwa katika maabara ya serikali. Mahakama iliamuru kesi hiyo kutajwa tarehe 14 Aprili kwa maelekezo zaidi. Martin Mwangi, NTV.